Naam, habari za asubuhi.
Salama kabisa, kwema.
Ah, kwema kabisa. Unaongea na afisa habari.
Okay.
Ni ya John afisa habari.
Naongea na John au? Okay.
Sasa nimekupigia kidogo.
Ndio.
Kuna maswali nataka nikuulize kuhusu maswala ya AFCON.
Hakuna neno, John.
Kabla ya yote pia ningependa kwanza ujitambulishe.
Kwa majina ninaitwa Patrick Edward Chibura, ninasoma shahada ya uzamivu katika mafuta na gesi kwenye chuo kinaitwa China University of Geoscience.
Sawa. China University of Geoscience ambao ni DIDA hiyo.
Ndio.
Sawa sawa.
Na ni mwalimu wa mpira wa miguu.
Okay.
Niko na timu ya mpira wa miguu ya Watanzania wote wanaoishi mji huu. Sasa ni mwaka wa 3 niko nao.
Ah, hongera bwana. Hongera sana.
Ninashukuru kwa kweli, nashukuru.
Hongera sana. Naam, maana yake nakumbuka mara ya mwisho tulifanya AFCON ilikuwa ni 2019, na baada ya hapo tukapanga tena kufanya 2020, lakini ndo janga kidogo la corona likatokea. Kwa hiyo msimu mwingine umekuja ni 2021. Mmejipanga vipi? Mmejipanga kiasi gani? Vijana wako fiti?
Ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba vijana wako safi kwa ajili ya mapambano, na sisemi kwamba wako tu safi. Ninakwenda kidogo kwa kukukumbusha kwamba baada ya ile AFCON kutoka kwenye hatua za nusu fainali, tulikwenda tena kushiriki mashindano mengine ya East Africa ambapo na waalikwa walikuwepo. Kulikuwa kuna timu 10 tulichukua kile kikombe, na baada ya hapo tumekuwa tunacheza mechi za hapa na pale, friendly match.
Okay. Mm.
Katika kumbukumbu yangu tumefungwa mechi moja tu katika mechi ambazo tumecheza 17.
Okay. Hizi ni friendly match.
Hizi ni friendly match, lakini ukija kwa mazoezi ya karibuni ambayo tumekuwa na program nao, tumekuwa tuna session mara nyingi, kila weekend tunakutana, tunafanya pamoja mazoezi na tunacheza na timu nyingine nchi tofauti tofauti, na katika mechi zote tulizocheza hakuna timu ambayo imenisumbua.
Okay, sawa sawa. Naam. Okay. Kwa hiyo vijana bado wako vizuri.
Vijana wako vizuri, na kwa sasa kila jioni, yupo jioni ya leo, kwa sababu siku za AFCON zimekaribia, tunakutana jioni kwenye chuo kimojawapo, tunafanya mazoezi ya pamoja ambayo ni siri ya ushindi wa timu yetu, kwamba tunataka tufahamiane vizuri ili tunapoingia kule tukaiwakilishe taifa vizuri inavyopaswa.
Sawa. Okay. Na pia nilikuwa na wasiwasi kidogo.
Ndio.
Ukiachilia mbali kipindi cha AFCON 2019 tulikuwa tuna wachezaji wengi kidogo, lakini kipindi cha likizo watu wengine warudi nyumbani na wengine baada ya janga la corona pia warudi nyumbani. Wachezaji bado mnao kweli?
Hili ni kuhakikishie tu kwamba Tanzania ni kiwanda cha mpira. Tuna Watanzania wanacheza mpira. Yaani ninaamini kwamba inawezekana hata hapo nyumbani Tanzania, kama tutaamua kweli kuwafundisha vijana mpira, tunaweza tusitegemee wachezaji toka nje na tukauza kwenda nje.
Mm. Okay.
Hapa kuna wachezaji 40 ambao wana uwezo wa kupiga soka mahali popote. Mpaka timu za Wachina huku mara nyingi wanawatumia. Kwa nina uhakika kabisa tuna timu nzuri.
Okay. Mm.
Tumejipanga kwa maana ya moja, chama chetu au umoja wetu wa hapa nyumbani ukiongozwa na kiongozi wetu mahiri Bwana Jaju, kwa kweli wanatuangalia kwa jicho zuri kabisa kwamba tukiwa tuna shida ndogo ndogo, si maji, glucose, si first aid kit, yani tunapata.
Sawa. Sawa. Mm. Okay.
Kwa hiyo kiasi kwamba mpaka wachezaji ule morali wa kwenda kujitoa kwa ajili ya nchi yao unakuwa juu sana.
Mm, wako
Kuna muda mwingine mpaka nauli vidogo vidogo hivi vikikosekana, umoja wetu utatusaidia, kwani vijana wako vizuri. Kwa hilo nashukuru, na nishukuru pia na umoja wa wanafunzi ambao tunaishi hapa China kuwa pamoja na sisi kwa bega kwa bega.
hongera sana. Mm. Okay. Lakini pia kabla hatujamaliza, ningependa pia kama una jambo lolote ungependa kuambia vijana au Watanzania kwa ujumla, wangependa pia kusikia kutoka kwako.
Ndio. Kwa upande wa vijana, nikizungumzia hawa tulionao huku, ni neno moja tu kwamba nawaambia nchi imetutuma tupambane kusoma, lakini mahali popote tutakapokuwepo tutaiwakilisha nchi yetu vema, ili wajue kwamba sisi ni Watanzania, ni kufanya vitu vizuri.
Mm, kweli. Ndio. Sawa.
Kwa ninaamini kwenye mpira pia itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuitangaza nchi yetu vema.
Sawa.
Kwa kila kijana, uzalendo kwanza, mengine baadaye.
Sawa.
Lakini kwa upande wa Watanzania nipende tu Kuomba kwamba tuendelee kumwomba Mungu ili aendelee kutuepushia na hili janga la corona na majanga mengine, lakini tusikate tamaa, tuendelee kufanya kazi usiku na mchana.
Sawa kabisa. Naam.
Kazi ni uhai. Unapofanya kazi utapata chochote, utaweza kulisha familia zako na maendeleo yatasonga mbele.
Nikushukuru sana kwa muda wako. Asante kwa kutenga muda wako mchache kuweza kuongea mawili matatu.
Ndio. Ndio.
Ndio, natumaini vijana watapata ujumbe.
Hakuna neno, ninaamini tu swala lililopo sasa ni ushindi, ni kombe kuleta.